Aje wasee, ni Alberto hapa Maisha States. Nimekaa huku Walmart leo kubuy vitu. Alafu niko hii place inaitwa Burnsville, Minnesota. I think Ibra bring huko before.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Nisha buy vitu lakini before niishie nikamwona view moja mazee, view moja kali sana. Hiyo view ni kama ya Minneapolis na St.
Maisha States, Maisha States.
Paul. Unaona from a distance.
Mi ni fan brand member kwa live chat na huyu Morio kuanga tu ma real facts.
Hii kama Minnesota River Valley. Hii place inaitwa hivyo, Minnesota River Valley.
Alinitoa ndani ya cage nika realize na nikajua laziness na extra.
So nimeona before niingie kwa hao, kitu moja poa sana. Ni fly ya drone, alafu ni washow vile hii place inakaa au vipi?
Nilipewa equipment ndo ni use na akabonga hiyo story jo juu juu.
Poa poa.
Nimekubali nili waste most of time nikidhania life ni smooth bye.
Drone ndio iko tayari kuenda, nimechukua controller. Naona ndio hii hapa hivi. Acha ni fly alafu ni washow vile hiyo place inakaa ama vipi?
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhani ni rahisi kuipenya.
Kwanza saa hii basi acha ni fly kwanza. Iko tu hapa karibu na nyinyi hapa.
Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Tucheki. Hiyo view imenibamba tu kiasi usikie. Hope iko poa sijui. Okay, attitude error. Tuende.
Maisha States, Maisha States.
Ah, tuende basi.
Ebo nami ni ule msee wa maboringo, ni vile mtoi huwa msee wa maringo. Usidhani ni easy kwenda steto, kwanza tu kwa fall plenty hata tu kwenda huko bila reason, na mnajua weather huko ni maseason, hadi mboka huko zautoa rido, kupata huko life ni maringo.
Sasa sawa se. Na niko kwa drone hapa hivi. Acha niangalie vile kuna kaa. Flying cloud attitude. Kuna view moja kali sana nimeona ya Minneapolis St. Paul.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Ndio naenda maze, sijui kama niona poa. Acha ni adjust hii lens kidogo. Kwa giza ama hii side ingine.
Maisha States, Maisha States.
A little bit dark. Mniona.
Real talk who happen kwa man cave. Hapo ndo tulijua Stanley First time kujua truck na mileage, hadi mka feel old for your age.
Hapo basi. Haya, tuanze kurecord basi. Mazee, nasema nini? Entering this may be interrupted by causing.
Huku Kenya si upanda bus kwa stage, na Maisha States drive kwa highway. New live video zake ka 4K, itanibidi ni save kwa 4K.
Okay.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhani ni rahisi kuipenya.
Nataka show hii place mazee, Minneapolis iko wapi? Iko na view tamu sana.
Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Sioni. Si hapa bana. Ah. Tuende high kidogo.
Maisha States, Maisha States. Yeah. Maisha States.
Sijali bana, ni drone na track wamekia. Hii view ilinibamba sana by the way. Tuende maximum. Sawa, hapo ndio maximum 400 feet. Ni chini kidogo 400. Ah, na turn kidogo. Kanda show Minneapolis mahali iko. Ah, hata sioni wazi, hii view si kali sana. Sijui niko wapi. To the north, maybe north, a little bit north. Nika nimeiona sijui imepotea wapi tena. Hapo. Ah, sina bahati. Wacha ni do hivi, wacha ni bring drone down alafu ni try ile location niliona mara ya first. Hapa sijui kama naiona poa sana. Nikaa nimepotea kidogo. Wacha ni bring tu drone chini mazee, hii haingiani vile nilikuwa nataka. Nimeiona poa kabisa city ama ndio hii hapa. Na mahali north kidogo, maybe niko south kiasi. Na show hii ni video ya Sunday bazee, mwoga na do hizi vitu Sunday ni vile sijaizi post. Tukam chini. Naiona ndio hii hapa. Tuna location nyingine hii ingiani poa vile nataka. Ndio drone. Tena shule mushika drone basi. Si kama niona bado. Mu grab yanga hapa chini. Hebu tuone. Na nyuma. Unaona hiyo? Hivyo.
Na ndio hivyo wase, acha niishie place ile nikaiona poa, alafu ndio niwashow poa. Hii place ni kama iko tight kiasi. Sawa, few minutes basi. Sijajipiga intro. Poa poa, acha nizime hii kwanza. Ni aje wase, ni Alberto hapo tena, sijui kama niona poa. Nimeweka ND filter. Niko ile place, niko kwa parking lot saa hii. Hii ni kama kipark hivi. Kuna wangoso kadhaa hapa nje. Au sio niangalia vibaya by the way. So si ati kupenda kwangu. So nitakwenda nje lakini nimeona mazee hakuna haja kwenda nje, acha nikae tu hapa ndani. Juu nikitoka nje ya gari, waone kamera, waone drone, wanaanza usororaji. Unaona? So drone ndio hii. Hii ni controller, acha niwashe. Takuwa show hiyo view ya Minneapolis St. Paul. Mali nilikuwa ilikuwa low kidogo. So nimekama place iko high kidogo ni wa show. Hii ni video ya Sunday. Oh, by the way, wala wanijui, jina langu ni Albert. Maisha States ndio channel. Leo ni Sunday, bado weather iko warm. Nimetaka kuwa outdoor as much as possible sababu in the next 2 to 3 weeks hivi sitakuwa outdoor anymore, itakuwa njeve njeve vibaya. Niko ile Audi A6. Sijaiuza bado, bado niko naye. We drive weekend ile tu kuikeep, unaona, engine running. Kuna msada kuibaya lakini haja decide bado, so nangojea a decide. So ndio hivyo, drone imewaka, acha niwashe ingine. Takuwa show hiyo view haraka haraka. Nimeanza hii drone nini mapema lakini kuingiana. Imewaka, ndio hiyo drone, acha nionyeshe vile inawaka. Iko poa sana, ngoja tu connect sasa. Unaona? Controller ndio hii. Hii ni inaitwaje? Jina yake iko wapi? Ndio hiyo Mini Pro 3. Sijui kama, acha nifunge macho muione. Ndio hii hapa, ile drone ambayo mtumia. Iko 250 grams, below 249 grams, ultralight. Mini 3 Pro. Kuna Mini 4 Pro saa hii. Unaona?
The home point has been updated. Please check it on the map.
Imeingiana sasa. So acha ni fly alafu niwashow hiyo view niko na show. Nimeona tu view poa ya Minneapolis St. Paul sasa hivi kama saa 9 hivi na 3:45 kitu kaa hiyo. So kwa hii view mazee ni tamu sana, siwezi wacha tu iende hivyo. Tena kidrone kwa sunroof. Mudu hivyo kwa sunroof by the way. Nafungua sunroof, tena niangalia around kwanza. Hope hakuna mtu hapa. Ya sehemu zake hawa sio wako na intimidated na msem black akifly drone bana. Nadhani tia karao tu bure tu. Unaona? Na mimi niko story zangu za YouTube. Wala sijachokoza mtu. Nataka tu kuget mapicha zangu tu. Unaona? So sawa, I think hapo ni poa. Nianze kurecord before, tuanze kurecord before niende. Hapa ndio niko, nikipark hivi tu park, unaona kuna mamiti. Sijui kama mnaona hiyo view, vile imeclick hivyo mtaona hiyo view. So kuna mamiti hapo na kila kitu. Unaona? So acha niwashe. Mtu mu hold hizi, kuna shorty hapa hivi. Mu hold hizi stick mbili na zi hold hivi pamoja. Alafu inawaka, alafu naenda tu juu immediately. Naenda juu immediately.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Acha niwashow tu overview hii place mali niko iko hivi. Ni na adjust camera pole pole, nataka na move pole pole tu ndio niwashow vile iko. Unaona? Niko high enough mtu anaweza ishika. So hii ni ka parking lot hivi. Kuna mtu ana dogi pale hivyo, mani. Na kuna mother fulani, dogi imekunia lazima iokote hiyo nini. Hivyo odu hivyo unatembea na paper bag. Acha niwashow. Tuende hii side kidogo. Unaona? Hata mdogo mdogo tu before tuende hiyo view ya Minneapolis. Miti zimeanza kuchange color. Na vile miti zimechange color. Hii green imeisha yote juu niliwashow nini chlorophyll. Oh, sijapost hiyo video bado. Poleni by the way, poleni. Niko Burnsville. Hii ni Burnsville Ice Center parking lot. Unaona? Niki parking lot tu hapa kibigi sana. Nacheki. Hope nisigonge kitu yoyote hapa. Unaona? Kuna hiyo parking lot. Kuna madha wengine wabonga pale hivyo. Sitaki kwa watu watakam kunisumbua. Wakiona tu drone hivi wase watakuja kunitafuta. Hey, you flying a drone blah blah blah. Story mingi na kuja hapa tena kwa story mob. Alafu unaona mweusi. Hiyo ni Ford SUV. Kuna chuo pale juu, ni chuo. Unaona hiyo green green pale juu ni chuo. Inaitwa Burnsville Middle School. Middle school ni kama nini? Hiyo gani middle school ni kama between first grade, middle school ni kama I think third grade to sixth grade kitu kama hiyo ni middle school. Alafu seventh grade, eighth grade hiyo ni kama class 7, class 8, alafu high school. Unaona jua iko hiyo side nyingine, unaona ni reflective. Nataka kupiga tu ile circular yote ile muone mahali niko. Unaona before niende mbali. Nikipaki tu big hivi. Chuo hiyo ni chuo iko hapo. Hapo ni south sasa. So na kama hivi north. Niko south of the Twin Cities. Unaona? Hii ni parking lot. Nimezunguka hivyo 360. So unaona 360 ndio hiyo parking lot. Nimeanzia hapa hivi. Ule mother na dogi alikuwa hapo kwa hii mti.
Ina shrubs hapa, unaiona? Tumerudi hapa sasa. Bas. Acha niwashow mahali mimi niko mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe niko hapa. Hebu tuchape hiyo view. Ndio huyo mimi. Unaniona? Ndio mimi. A6. Unaona ndio gari hapo. Niwawevie muone, cheki mkono. Niaje wase, niaje? Poa poa. Sawa, tuende juu sasa. Turudi hivi view. Niwashow Minneapolis, tuende the highest naweza enda kabisa. Tuende basi. Huku ni Burnsville, ni Minnesota River Valley. Hope naweza ona Twin Cities St. Paul. Sijui kama naweza iona na hii view hapa. Oh, iko farthest kidogo. Sijui kama mnaiona mahali mbali huko. Naiona saa hii. Kwa hivyo niko low kiasi usikii, niko low sana. Plus niko low sana. Tuende tu high kabisa, high kabisa, high. Maybe 300 feet ni poa hapo. Haya, from a distance nitatry kuicenter kabisa. Hebu St. Paul iko wapi? Oh, hiyo ni Minneapolis. St. Paul iko hata huwezi iona bana. Ah, kwa hivyo ni Minneapolis tu. Kuna miti acha nitoe miwani, natoa miwani by the way. Hizi miwani hiyo zinakuwa dark hata siwezi ona screen poa. St. Paul iko mahali hapo. Tunakaa tunakatana kidogo hiyo side. Wapi St. Paul bana? Haionekani. Hapo ni Burnsville tu. Ah, turudi side nyingine basi. Narudi west. Horizon. Nimechapa view poa kabisa Minneapolis. Ama nimekaa mbali kidogo maybe. Maybe nimekaa mbali kidogo. Cheki hapo. Na Minneapolis ndio hiyo at the center. Unaona hapo? Angalia hapo katikati ya hii picha kabisa. Hiyo ndio skyline ya Minneapolis. Naweza try kuona kama naenda towards it ndio muone, tuende kama mbele kidogo towards. Show hii ni place inaitwa Burnsville. Sijui how far naweza enda but tutaona tu. Tuende mbele basi. Nimeweka katikati ya center, angalia center ya picha utaiona. Unaona? Hii ni park na kuna mamiti hapo. Flight exceeding 3. Oh, naenda juu sana. Ah, mazee, hizo ni wasee. Naenda kwenda juu sana. Hii place kuna airport, so sitaki kuwa na violation bana. Hapo ni poa. Haya, tuende mbele tu sasa. Iko poa. Oh, kuna wind mob. Nalemewa. Nimelose hiyo center. Wind ni mob by the way. Kata kuingiana, hebu tuitanishe kwanza. Si hivyo, kwingine huku. Ndio hiyo Minneapolis. At the center bullseye. Kuna bullseye hapo. Hapo. Tuende basi. Tuende mbele. Hii ni Burnsville, hii inaitwa Burnsville. Hapa ndio kama headquarters ya Burnsville. Unaona? From a distance hiyo ni Minneapolis huko. Ama hii ni St. Paul, sijui. Mimi nikachanganyikiwa, najua iko side ya huko south. Hebu tuende west kama there's anything else. Kama hiyo ni St. Paul, hebu tuende hivi west. Sasa kwa labda mimi naangalia St. Paul, kumbe nimemiss Minneapolis kidogo. Ah, kuna kitu hapa. Tupe tu view anyway. Hii place ni Burnsville. Unacheki? So states yoga hivyo mazee, kuna place iko developed kama hii. Hiyo place unaona iko green green ni swampy swampy. Hapa ni Minnesota, kuna swamp mingi sana. Nasema 10,000 lakes. Alafu hizi msitu ile Ibra na shot ji watu wana kwa Burnsville Forest. Ah, Ibra Kalulu mazee, mzee mimi sijui. Mimi sijui. Mimi naambia kwa stand up comedian. Kalulu sana Ibra. Alafu another story poa, another story poa. Okay, sawa, hapa ndio mimi niko hapa sasa. Acha nirudi nyuma ndio muone hiyo view poa basi. Niko hapa basi. Naona hiyo parking lot hapo chini. Hebu niwapatie ka direction kiasi. Nirudi ni tilt camera kidogo. Niko hapa hiyo parking lot. Hiyo ndio middle school, hiyo ndio chuo basi. Unaona hiyo chuo hapo? Hapo ndio niko. Nafikiri view iko poa. Maybe macho yangu ilinidanganya kiasi. Unaona? So ndio hii Burnsville niko tu hapa. Hiyo ndio middle school hapo katikati ya, angalia katikati ya picha kabisa. Alafu kuna hiyo Burnsville Forest. Ile forest ya Ibra ile. Eh, ndio hivyo bana basi.
So acha ni bring drone home basi. Hata sijui ijaingiana vile nilikuwa nataka. So turudi pole pole tu sasa tukam. Ndio hiyo chuo inakam hivyo. Niko mahali hapa hivi kuna kama ki ice skate. Kuna gari ya white hapo. Tujisenta tena. Au dada juu, turudi chini. Niko hapa. Tuturn kidogo. Ninapo katikati hapo. Bullseye ndio mimi hapo. Unaona? Hapo niko hapo, hiyo gari ya katikati hapo. Nacheki. So hii sijui ni nini side. Parking lot ndio hiyo design. Hebu tuangalie hii side. Ni kama ki building hivi, ki ice ring ama kitu kama hiyo. Sijui ni nini exactly. Sijui, hii si mtaa yangu by the way, hii si mtaa yangu. That's why. Si mtaa yangu hii. Natembea tembea tu hapa leo. Niko matembezi tu ama vipi? Na turudi hivi. Parking lot ndio hiyo hapo. Unaona? Hii ni ice center, ile ma ice hockey recreation tu, kila mtaa yoga na place yake ya recreation. So hii ni moja yao ya hapa hivi. Nacheki wase. Sasa wacha tu bring drone home basi. Nataka tu pole pole hivi. Ama niwache hiyo view kiasi. Unaonaje hiyo view? Sijui, wacha ni pause alafu nichape thumbnail ama vipi? Haya, tu pause hapo. Sita move hata camera, ndacha tu hapo hapo ndio switch. Chape hiyo picha ama vipi? Nataka poa, acha tuibalance tena kiasi tu. Hapo. Ama ni backup kidogo. Sioni view ni bambi sana. Nataka ile wider view kidogo. A little bit wider. Times 1, times 2. Alafu ni adjust maybe east ama west. Ndio hiyo place yote. Hivi itakuwa tamu hivi. Tamu Grill. Nimemiss hiyo place. Jojo. Aya, chapa picha ingine hapa. Acha niinue kamera juu kiasi. Tafute horizon. Ndio hiyo horizon. So na kidogo. Maybe 2/3 of horizon, 2/3. Hapo, hapo. Drone ni raha by the way, ni raha sana kama mjui. Haya. So acha ni bring saa drone home. Sasa tulikuwa record tena. Turudi home. So niki hustle hustle. Natoka nje by the way, nikaichukue. Mtaniona nikishika. So ndaenda tu mbele kiasi. Hii hapa yoga haikuwagi stable sana. Ukibring drone home una bring home, unaona? Hauna time ya kukua sijui ma cinematic, ma slow, manini, unakam tu vile unakam. Unacheki? Sasa tuende mbele kiasi. Nikitilt camera kiasi. Ninge mahali iko tu. Kuna watu hii hapa hivi, battery low. Cancel. Imeanza katika battery. Ina struggle mazee leo. Kuna wind mob sana. Naona hiyo. Kuna watu hii hapa wako kwa ISK. But anyway, tuta story mob to come to home. Sasa switch view. Nijitafute tuende. Naona karao hapa anakuja karao. Haya ndio A6. Turudi kwa A6. Imeenda pass kidogo. Hiyo ina turning aje. Tuende side. Nataka kuicenter kabisa alafu ndio nishike. Alafu ni come back. Kuna hii gari red inaingia naiona. Hapo nimepita sana kidogo, tuende hivi. Alafu tuende tu slightly mbele kiasi. Napatia commentary ni aje, mimi ni mnoma ama? Sijui. Sasa iko mahali iko juu. Muangalia juu nione mahali iko. Turudi back to ile view ingine basi. Sasa tuteremke basi. You bring your view taratibu. Niko kama 300 feet tall, high.
Sioni pase but ninaiona tu, nakaribia itafika hapa chini. Ikame chini, kumbuka mazee, kama huja subscribe mazee, subscribe, like the video for the algo, alafu share hii video pia wasee waone hizi vitu, unaona. Nataka views za States naweza wafanyia. Leo niko free bana, naiona ndio inakam. Alafu kumbuka kama una swali yoyote comment down below. Kuna msee hapa lazima niangalie. Wasee waga notorious sana hapa hivi. Sasa acha nitoke nje ndaye alafu ama nataka kushika drone tena. Acha niwashow basi tuende. Ngoja. Acha niwa bring. Nyinyi wase wangu kujeni hapa. Hii ni A6 mazee, iko untidy hapa ni aje msijali. Nasikia hiyo sauti kama nini? Ndio kama mnaniona poa. Nataka kujiseti poa kwanza. Hapo i balance fiti. Sema niona hapo hopefully. Ah, kiasi ndio hiyo mushki hivi. Iko wapi? Ndio hiyo. Hivyo ni mwisho kwa wasee. Si mmeona? Hiyo ndio video basi ya leo basi. Sasa niingie mtaani, naweza post hii video. Bana waka ile video nyingine ile ya itwaje? Ile ya how to fill up application ya DV 2025. Sasa si kamera bado iko on, sijui kama mnanicheki. Ndio hiyo drone basi. Nibaki na one block. Sasa basi niingie home alafu ni malizane hiyo video. Au sio wase? Sasa mazee, thanks for watching, thanks for supporting the channel kila siku. Nikataka kuwashow hiyo view ya Minneapolis jingiana poa. Mimi niliiona but nyinyi mngeiona poa. Poa poa basi. Baadaye. Wazi wazi. Tena kile hizi chini. Nimalize video basi. Clap for synchronization. Nimevaa mic pia in case kuna wind mob. Okay, 1 2 3. Done. Count audio. Bado niko mpangoni bado. Tuzime hii drone mazee, nime drain battery yote. Sasa acha niingie home basi. Washo ndai. Ndai na run. Hii ndo ndai inauza. Sijui naweza shika kamera aje bana. Ni flip kwanza. Nita shake shake kidogo msijali. Ndio hii ndai inauza. Ndio A6. Okay. A6 ndio hiyo basi. Na ma leather seats. Sitaki washo ndani mazee, na vitu mob hapa ndani. Utafunguaje mlango sasa? Tuone. Kiangusha kamera ni nyinyi mmefanya. Haya, ndio A6. Ingia ndani. Funga mlango. Hii ndio video ya leo. Si turudishe hapa bana. Mali mlikuwa? Si mlikuwa huko? Sijui hata ni adjust hii ND filter. Light kidogo kama dark sana. Hapo ni poa. So tushamaliza hiyo story. Acha nifunge mlango tena. Lock. Hawa ngoso nisumbua bana kila saa. Wakiniona hapa hivi wanisumbua sumbua kila saa. Unaweka hii cap hiyo protect. Unaona hiyo gimbal ina protect hiyo. So unachukua hii na clip juu, alafu unaiseti hapo. Alafu kuna strap yake. Strap ndio hii. Hii strap inashikilia ma wings. Unaona? Kuna inaingia hapa chini. Seti hapa chini hivi kama belt hivi. Alafu naizungusha, alafu na clip hapo. Muiseti hapa ndani bag yake ndio kibakiko, ndio hii kibakiko. Nimezima kweli, nimezima. Naingisha hapa ni ya bag hapa. Bag ndio hii. Alafu controller pia inaingia ndani. Hii bag ni buy naye by the way. Si ati nimekam. Ni buy na hii bag hapa. Unaona? Hii nyingine mnataka kucheki. Oh, nimesahau kutoa microphone. Microphone move on ndio hii hapa.
Inasaidia kuko windy leo, so lazima nikuwe na microphone ndio mshike poa. Iko hapo kwa mfuko. Mshaona hii burungo before. Hii ni mtu tembea naye. Naona hii. Inaitwa Zoom. Ile ya 32 bit float audio. Ni poa sana. Si wireless, una plug in tu directly. Nacheki. Ndio hiyo hapo basi. Tuingie hapa ndani yangu hapa. Nitoe. Hii saa muiweka tu hapa because itumika kitu kingine, muiweka hapa kwa drone ndio kwa time zake una fly drone. Drone hainanga comment, yani ina itwaje? Haina microphone, so kama niko na hii at least naweza patia na comment, naweza ongea kile nafanya kama leo. Hii ni zip. Haya, tushamalizana na hiyo basi. So senda wazimia kamera. Oh, sijawashow siku hizi mimi ni drug dealer bana. Naona. Drug dealer. Drug dealer. Ni vile tu bahati mbaya mazee nini, nisemeaje? Hii simu yangu hii simu hii ndio hii hapa. Kuna clip hapa. Simu ndio hii. Hii ni iPhone 11. Hii ni bro amebook. Naona. Akipata ingine nitapatia nani?
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Josh. Josh ndio msee wa kwanza I think kwa list. Alafu after Josh kuna Vini. Vini ni number, abu, wait a minute.
Maisha States, Maisha States. Mi ni fan brand hapa kwa live chat, na huyu Morio bonga tu ma real facts.
Kuna okay, mtoi wangu yeye ashaget, nishambaia simu yako poa. So ni bro.
Alinitoa ndani ya cage nika realize na nikajua laziness na excuse.
Bro akipata simu napatia Josh Josh. Josh Josh kama akipata simu nyingine Josh Josh atatumia Vincent Otieno ama Vini, anajijua Vini.
Nilipewa equipment ndio ni use, na akabonga hiyo story jo ni true. Nimekubali niliwaste most of my time nikidhania life prime.
Vini ndio number 3 kwa line sahi. Alafu zile simu iko nazo sahi za job, nionyeshe ama nisionyeshe?
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhani ni rahisi kuipenya.
Eh, ndio hii iPhone. Hii ni iPhone 15. Poleni mazee wase.
Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Nini imefanyika gari na ina, alafu hii ni Samsung S12. Hizi ni simu za job bana. Unaona? Hizi mbili hizi. Green na blue. Hii ni iPhone 15 Pro Max, alafu hii ni itwaje?
Maisha States, Maisha States. Niko nami ni ule msee wa maringo, ni vile mtoi huwa msee wa maringos.
Samsung S whatever, sijui itwangaje. Ile ina kapeni ile. Ndio hivi. Hizi mimi sikizi mimi ni drug dealer.
Usidhani ni easy kwenda state, kwanza tu kuafford tiko, hata tu kwenda huko bila reason, unajua weather huko ni season, hadi moka huko jo rigo, ukijipata huko life ni maringo.
Naona hiyo. Ndio simu nimuonyeshe basi. Hizi ni za job though. Hizi ni za hii ni ya trucking, hii ni ya dispatch business. So situmia na wife wherever. Hata mtu wa home sitembeage nazo, unaona. Na washojo niko nazo hapa leo, unaona.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Simu mbili ndio hizo job basi. Sija upgrade yangu bado, lakini nda upgrade soon. Hii ni personal, hizi ni za business.
Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Wala wasi utakujua in case you wanna know. Unaona. Drug dealer phones. Hey, ni jokes by the way. Nasema tu hivyo.
Maisha States, Maisha States.
Hii ni Android, ina makamera kadhaa. Sijui mnajua hii phone inaitwaje hii?
Real talk who happen kwa manke, hapo ndo tumejua stuff ni ya mare.
Ni Samsung S23 Ultra something whatever.
First time kujua truck na mileage, hadi mta feel all for your age.
Sijui itwangaje, hebu tuone inaitwaje hii. Swipe up. Naijua hii phone Samsung ndio hiyo.
Huku Kenya si upanda bus kwa stage, na Maisha subscribe kwa highway.
Alafu hii ni iPhone 15 Pro Max.
New live video zake ka 4K, dog 4K.
Unaona? Simu za job hizi. Nikibuy ingine personal napatia na hii.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhani ni rahisi kuipenya.
Sasa hizi ni za job, kumbuka hivyo. Kanda post hii video, nisipo change mind hata sitawashow. Sasa mnakanisumbua.
Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Oh, Alberto unipatia simu. I wish. Lakini napatia wasee simu fulani. Hiyo simu tu ni ya kuna Josh Josh ndio kwa line, alafu na Vini. Vini ni next. Vini nakutafutia phone.
Maisha States, Maisha States.
Unaona kuna wasee wako loyal fans hapa bana. Au bonga bonga.
Yo,
Napatia wasee hint wasee.
Maisha States.
Kivaa belt. I wish ninge drive kama hiyo kamera iko hapo but siwezi. Sina kitu yoyote ya kushikilia kamera kwa hii ndai. Pia hii ndai naiuza. Haya, turudishe hizi vitu. Ndio hii hapa, ndio hii hapa. Sasa wasee mazee, nashukuru. Hii video imeenda extension saa ngapi? 22 minutes. Acha niingie home basi, alafu nifanyie hiyo video nyingine. Niko shai prepare baadhi ya kila kitu na naenda kukifanya tu sahi sahi. Nimebuy my groceries, nimebuy food, nimemaliza. Sasa ni saa 10 hivi niingie home to do video tumalize siku. Au sio? Poa poa wasee basi. Baadaye. Peace.